Na bila kuwa na ujuzi hatutakuwa na wataalamu kwenye hivi viwanda tunavyotaka kuvitengeneza. Na tumesema viwanda tunavyovitaka kwenye taifa letu viwe vinatumia malighafi inayozalishwa nchini, lakini viwe ni viwanda vinavyozalisha bidhaa zinazohitajika sana na Watanzania kusudi bidhaa zetu ziwe na soko. Lakini ziada ya bidhaa hizo ziwe na ubora, ziweze kuuzwa nje na tuweze kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo hayo yote tukifanikiwa, taifa hili litasonga mbele. Kwa hiyo kwa kweli nitoe wito kwa taasisi za maendeleo ya jamii, vyuo vya maendeleo ya jamii viandae programu za mafunzo ya uanangezi, apprenticeship. Hiyo ni njia pekee. Sahau yote, twende kwenye uanangezi. Tutawasaidia sana vijana wa Tanzania hawa 56% niliyoisema, lakini tutasaidia kuleta maendeleo kwenye uchumi tulionao. Hili litawapelekea wataalamu wetu wa maendeleo ya jamii kuongeza ushiriki wa jamii kuzalisha malighafi za viwanda zinazohitajika katika uzalishaji wa bidhaa kwenye viwanda vilivyokwisha kuanzishwa au vile tutakavyovianzisha katika maeneo yetu. Kongamano hili liwapelekee mwisho wa siku pia kufanya jambo jingine la kuhamasisha wajasiriamali ambao tayari tunao kutoka katika hatua walionayo kwenda katika kuanzisha viwanda vidogo vidogo na vya kati na kuongeza mnyororo wa thamani kwenye bidhaa au rasilimali zote ambazo zinazalishwa ndani ya nchi kama malighafi. Kongamano hili litakapokamilika, ndugu katibu mkuu, litufanye tuwe tumeweza kuondoka na ari mpya sisi wenyewe kwanza, lakini na ari mpya kule tunakokwenda, kuhamasisha Watanzania kushiriki katika uchumi wa viwanda. Kongamano hili litusaidie mwisho wa siku kubuni na kupata mbinu za kuongeza masoko ya bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali. Tulikuwa pale nje, ulimsikia yule mama anazalisha sabuni nzuri, standard yake ni nzuri, lakini soko anakwamishwa na vitu vidogo vidogo tu. Kubuni mafunzo ya uanangezi yanayowezesha upatikanaji wa ujuzi na teknolojia mbalimbali zinazohitajika kwenye viwanda vidogo vidogo katika maeneo tunayotoka. Hayo yawe ni maazimio yenu kwenye kongamano hili na yatatusaidia sana. Kongamano hili liishie kila mnapoondoka mdhamirie kwenda kuibua miradi yenye matokeo yanayoonekana yatakayowezesha Watanzania kujenga uchumi imara na endelevu. Kongamano hili lina kauli mbiu maalum kabisa. Pamoja na kauli mbiu mlionayo, mtataka kwanza pia mjitathmini huko mlikotoka kama maafisa maendeleo, wataalamu wa maendeleo ya jamii, hapa tulipo, tunakoelekea, tunawezaje kuishirikisha jamii katika maendeleo na hasa katika ujenzi wa uchumi huu wa viwanda ambao sasa ndio mwelekeo wa taifa letu. Kauli mbiu yetu inasema wataalamu wa maendeleo ya jamii ni chachu katika kuwezesha jamii kufikia uchumi wa kati. Sasa sisi kama wataalamu hatuna budi kweli kabisa kufanya hiyo tathmini. Hivi tunafanana na wale akina mama Joakimu waliokuwa wanafunga vilemba vya vitenge? Wale walifanya nini? Hao waliopita baada yao walikuwaje? Sisi tunatakiwa kuwaje? Mifumo na mwenendo mzima wa uchumi wetu, mchango wetu ni nini? Tunawajibika kulingana na mwelekeo wa taifa letu. Tunakwama, tunakwamishwa ama tunajikwamisha wenyewe. Na Mheshimiwa DC hapa ameeleza mambo kadha wa kadha. Kweli katika taifa hili tulionalo sasa, tunastahili kuwa hivi tulivyo kama tunao wataalamu wa maendeleo ya jamii. Kazi kubwa walioifanya toka tulikotoka, wakiongeza juhudi kidogo, hatuwezi tukakimbia zaidi. Kwa hiyo yako maswali Ambayo yatawafikisha kwenye lengo la kongamano lenu.
Kati ifikapo mwaka 2025. Ujumbe huu umeandaliwa mahususi kwa kuzingatia majukumu ya wizara yetu, lakini pia ya fani yenyewe, la kuandaa jamii kushiriki shughuli za maendeleo ya nchi, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha jamii kushiriki mchakato wa kufikia uchumi wa viwanda. Tunaamini kuwa matokeo ya ushiriki wa wananchi katika maendeleo ni ukuaji wa haraka wa uchumi na hivyo kutoa fursa ya kupungua kwa umaskini katika kaya zetu na hatimaye kuelekea uchumi wa kati. Kongamano la Wataalam wa Maendeleo ya Jamii linafanyika kwa nia ya kukutanisha watunga sera na watekelezaji wa sera ili kutathmini utekelezaji wa malengo tuliyojipangia. Na kongamano hili litachukua siku mbili ambazo zitafuatiwa na mkutano mkuu wa Chama cha Wataalamu Maendeleo ya Jamii ambayo itakuwa ndio siku ya tatu. Katika muda huu zitawasilishwa mada nne ikiwa ni pamoja na hizi zifuatazo. Moja, majukumu ya wataalamu wa maendeleo ya jamii katika kuleta maendeleo jumuishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho wa kongamano hili tutatoka na maazimio na mapendekezo yatakayolenga kusaidia uboreshaji wa utendaji kazi, yani kuleta ufanisi katika utendaji wa wataalamu wa maendeleo ya jamii kokote walipo, yani serikalini, kwenye sekta binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali, kwenye taasisi na vyuo vinavyotoa mafunzo ya maendeleo ya jamii.